Kule madaktari wapo, mawalimu wapo, mawaziri wapo, mameneja wapo, wakurugenzi wapo, wanani wapo, mapolisi wapo.
Wapo.
Amen.
Amina.
Haleluya. Ile roho kule haiwachambui.
Amina.
Wakae ili wenyewe wavune. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wewe kumhubiria mwalimu, kumhubiria rais, kumhubiria waziri, kumhubiria ukweli. Kwani nyinyi wenyewe angalieni hata watu wanaposogea mbele ya rais, mbele, yani hata wale mnaoita mitume wakubwa, manabii wakubwa wa Dar es Salaam, sijui wanagwaya, hata kuomba wanababaika. Si mnawasikia? Mpaka mimi nasema, la jamani, yaani majina yote walio nayo haya wanababaika. Sikiliza, wewe kama ni mtume, wewe kama kweli nabii wa Bwana, wewe ni mkuu zaidi ya wote, wote wako chini.
Amen.
Unababaikaje?
Amen.
Unatetemekeaje watu? Bwana Yesu apewe sifa.
No.
Mimi siwezi kukutetemekea wewe.
Amina.
Haleluya. Haleluya. Kwani Biblia imesemaje? Si imesema watii wanaoongoza?
Ngoja.
Imesema watii wanaosikiliza?
Hapana.
Haleluya. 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 Hapa mimi nilipo ni mamlaka ya kimungu. Ndio maana Elisha yule jemedari Naamani, yule mwenye ukoma, yule mkuu wa majeshi, alipotaka kwenda aliambiwa na mfanyakazi wa ndani waliokuwa wamemteka mateka, akamwambia kama bwana wangu ataenda kwa nabii katika nchi ya Israeli ataponywa ugonjwa, si ndio? Naamani alifungasha virago na vitu vingi akabeba, akaenda kwa Elisha. Nakumbuka hii? Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Nyinyi mliona Elisha alimbabaikia Naamani? Kwani Naamani alimwona Elisha? Naamani alimwona Elisha uso wake? Naamani hakumwona Elisha. Naamani hakwenda mbele nani Elisha hakwenda mbele ya Naamani.
Amina.
Bali alimtuma tu mtumishi wake Gehazi, akamwambia ukamwambie akaoge mto Yordani mara saba ukoma wake.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa. Na mto Yordani, huo mto sifa yake ulikuwa ni mto unaobeba maji machafu. Ndio maana akasema mbona kule kuna mji, kuna mto mzuri tu. Kwani nisingeenda kuoga kule? Wewe unataka kupona? Wewe unataka kupona? Wewe unataka kupona? Si umekuja kwa nabii. Sikiliza nabii. Sikiliza mchungaji. Bwana Yesu apewe sifa. Hata wewe umekuja kanisani, hutaki kuwa karibu na mchungaji, hutaki kumsikia mchungaji, unajifanya wewe nitakuacha. Haleluya. Kama wengine walivyoachwa, walitaka mimi niwe chini yao. Nikawaambia hivi, nyinyi nani aliyemleta mwenzie kwa Yesu? Sio mimi ndo nimewaleta kwa Bwana. Kwa nini mnatakiwa muwe chini ya miguu yangu? Biblia inasema wote walioamini walikaa mahali pamoja. Bwana Yesu apewe sifa. Na halafu wote walipeleka vyote chini ya miguu ya wanani? Mitume walibabaikia waumini. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unataka haki? Si Zaburi imesema nifungueni malango ya haki niingie nipate kumshukuru Bwana. Hasa kama umekuja kutafuta haki, tulia. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Haleluya. Mimi ndio nakufundisha ili wewe ujue haki. Kwa nini nafanya kazi na kwenda kitabu hiki, na kwenda kitabu hiki, na kwenda kitabu hiki. Bwana Yesu apewe sifa. Na kutafutia material. Amen. Haleluya. Amen.
Amen.
Sio mhubiri, yani kaandiko kamoja hapo hapo. La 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 mpaka jioni na kuisha.
Yeah.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sisi hapa tunafundishana.
Ndio.
Hatuji hapa kuhubiriana.
Amina.
Ulishahubiriwa, sasa fanya kazi ya kufundishwa.
Amina.
Unajua kufundishwa, mimi ndo nakusongea ugali. Haleluya. Haleluya. Ndio najua sasa ugali na usonga hapa, Sasa unaenda kukakamaa, maji hamna. Leta maji kidogo, leta maji kidogo. Natia maji kidogo ili kuongea uwe laini. Sasa nachochea moto ili usipoe. Bwana Yesu apewe sifa. Msije mkala ugali mbichi. Amen. Haleluya. Nikiona sumbua, nikiona sumbua, haleluya, sufuria hii inanisumbua, naleta kibanio na bana mbana. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Huku nachochea moto, huku naongeza maji. Chochea moto na napika, napika. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nikiweka mboga siku moja mwanangu Sipora akiwa mdogo aliniambia, maana mama yake na walisafiri, walikuwa wapo nyumbani. Sasa mama nadhani alikuwa anasema, sasa leo nimekuachia huko nyumbani, mkipiga tu piga shauri yenu. Nikamwambia mwanangu Sipora akiwa mdogo wakati huo, Sipora akasema, kumbe baba unajua kupika namna hii? Nikamwambia kwa sababu tu nimeoa nina mke sasa. Sasa na mimi nikae jikoni tena. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini sasa hapa hakuna wa kunikalia jikoni. Mimi mwenyewe sasa ndio mpishi.
Amen. Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Na nadhani mapishi yangu mnayaona.
Amen. Amina.
Mapishi yangu mnayajua.
Amen.
Upishi wangu mnaufahamu.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa mimi sipiki kwa wazungu tu, napika kwa Yesu, napika kwenye ufalme. Wana wa ufalme wapate kula
Amen. Amina.
kilichoiva, kilichoungwa vizuri.
Amina.
Sio unaleta mboga mezani, nyanya zimeungua, vitunguu vimeungua. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Una kabla hujapeleka mezani, hakikisha huu ugali umeuonja mdomoni, umeiva. Sio unakurupuka tu jikoni, mezani po.
Amina.
Wageni wanakuja, wanakuta ugali una mamburu mamburu.
Amen.
Yeah. Huyu baba wa hii nyumba inaonekana na kitambi chake ni cha mamburu mamburu hiki.
Sema.
Haleluya. Haleluya. Hakikisha unapika vizuri. Na kama huwezi kupika, kajifunze kwa wanaopika vizuri.
Vizuri.
Bwana Yesu apewe sifa. Mimi najua napika vizuri kwa sababu nilijifunza kwa wapishi wazuri.
Amina.
Amen.
Amen.
Haleluya. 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 Sikubembelezwa mimi. Wewe unataka ukae kanisani miaka nenda hukui, miaka nenda humjui hata Mungu wako, miaka nenda huijui ibada ya imani yako huijui.
Sema.
Eh? Yaani unajichanganya changanya tu.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Kila mmoja anaabudu katika ibada ya imani ya wewe imani yako ni ipi?
Yake.
Imani yako inakufundisha nini? Kama ulishawaacha, kama ulishawatoka, ukawapa kisogo, kwa nini unawarudia? Na Biblia imesema hutawatafuta wao, bali watakutafuta wewe. Haleluya. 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 Aha, mstari wa 10 ule. Nianzie 9. Kwa maana watu hawa ni watu waasi, watoto wasemao uongo, watoto wasiotaka kuisikia sheria ya Bwana. Unaona? Muasi anapenda kusikia sheria ya Bwana? Muasi hapendi ukweli. Muasi unamjua ni nani? Muasi ni mtu asemaye moyoni hakuna Mungu, hakuna hofu ya Mungu moyoni mwake.
Hakuna Mungu. Amina.
Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Ukiona mtu anapinga pinga mambo ya Mungu, basi moyoni mwake ile hofu ya Mungu imefanyaje?
Imetoka.
Imeondoka, yaani ameshaanguka.
Amina.
Zaburi 36:1 inasema kuasi kwake mtu aseme moyoni mwake hakuna hofu ya Mungu.
Amina.
Mwambie jirani yako kuna hofu ya Mungu. Tutayaona maisha yako, tutaujua mwenendo wako, tutaona imani yako, tutaona mahusiano, tutaona ushirikiano, tutaona wema wako, tutaona unyenyekevu wako, tutaona upendo wako, tutaona utii wako.
Utaona utii wako.
Tutaona amani yako.
Tutaona amani yako.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
10 inasema hao waasi hao, inasema wawaambiao waonaji, waonaji wale manabii, wawaambiao waonaji msione, na manabii msitoe unabii wa mambo ya haki. Tuambieni maneno laini, hubirini maneno yadanganyayo. Si ndio maana manabii wao wanahubiri maneno nao ya maneno laini na maneno yadanganyayo. Haleluya. Mafuta ya upako,
Uongo.
maji ya upako, vitambaa vya upako.
Uongo. Uongo.
Haleluya.
Waongo tu.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na kuwatazama hao wahubiri wote hao wamesimama ubatizo kwa maji mengi, hawana jina la Yesu.
Amen. Amina.
Hawana jina la Yesu.
Ndio.
Hawana. Tena mitume wa Yesu wamewakanyaga kwenye miguu yao.
Amen.
Hawana. Na kumbe funguo wanazo nani?
Petro.
Na mlango ni nani?
Yesu.
Hata ili Yesu afungue mlango wake, Panahitajika funguo ya nani?
Amina. Petro.
Ya Petro inasemaje? Tubuni mkabatizwe kwa jina la Yesu.
Tubuni. Mbatizwe kwa jina la Yesu.
Si ndio? Si ndio?
Mpate Amina.
Kwa hiyo Petro anahubiri habari za Yesu, wanaoamini anawaambia sasa tubuni mkabatizwe kwa jina la Yesu mpate ondoleo la dhambi.
Tubuni kwa jina zenu unafunguka.
Ule mlango unafanyaje?
Amen.
Haleluya. Tubuni mkabatizwe kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kwa jina la Yesu.
Mlango umebuma,
Amina.
haufunguki.
Ndio.
Sensi haikubali. Haleluya.
Amina.
Sensi zinapatana na damu.
Ndio.
Sasa damu haipatani hapo. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Kila ukigusa sensi na goma.
Amina.
Haleluya. Kila ukigusa sensi inafanyaje?
Inagoma.
Inakataa. Mionzi haipatani. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tuambieni maneno laini, maneno yadanganyayo. Hakuna kudanganya. Kama walitudanganya, tunamshukuru Mungu tumeevuka sasa.
Amina.
Kwani turudi tuchangamane nao tena? Ye, wewe mwache aitwe nabii sawa, aitwe mtume we sawa, mwache aitwe tu. Lakini huyo sio mtume bora kuliko Petro.
Amina.
Lakini huyo sio nabii bora kuliko maandiko. Sio nabii bora kuliko Roho Mtakatifu. Sio nabii bora kuliko walionena Petro na wenzake.
Amen.
Amen. Haleluya. Kwanza kipimo cha imani yetu hakipimwi na hao watu. Kipimo cha imani yako kinapimwa kwa maandiko. Biblia inasema hilo neno ni roho, tena ni uzima.
Amina.
Hajasema mtu ni roho. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sasa angalia mstari wa 11 unasemaje? Tokeni katika njia, geukeni mtoke katika mapito, mkomesheni mtakatifu wa Israeli mbele yetu. Ndio maana walitoka katika njia ile, walienda katika njia za miungu. Komesheni mtakatifu. Ndio maana waliwaua manabii wote, akabaki Elia. Haleluya. Amen. Unaweza kusigina imani, unaweza kusigina neno, unaweza kusigina injili, unaweza kuwapandikizia maneno ya uongo wasiaminike, lakini neno la Mungu litakuwa liko pale pale. Ukweli utakuwa uko pale pale. Maana Yesu hakuna anayeweza kumbadilisha.
Amen. Yesu yuko yeye yule jana, leo.
Jana, leo na hata milele.
Sikiliza, hapa sisi tunakufundisha kama kweli unaelewa tunachokifundisha utadumu kanisani.
Amina.
Lakini kama ni kwamba unakuja kanisani unafuata mambo yako mwenyewe, haleluya, wakati mwingine hutayapata, wakati mwingine hutayaona.
Ndio. Amina. Amen.
Hapa tunakufundisha jinsi ya kuingia ufalme wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya.
Amen.
Tunafundisha hali halisi ya wewe kuwa katika kanisa, kanisa la Kristo.
Amina.
Amen. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Napenda uongo? Eh? Napenda uongo?
Hapana.
Ngoja twende Isaya 9. Turudi nyuma. Isaya 9.
Amina.
Ule mstari wa 13 mpaka wa 16. Isaya sura ya 9. Lakini watu hao hawakumwelekea yeye aliyewapiga,
Amina.
wala kumtafuta Bwana wa majeshi wa Israeli. Waliposema, tufundisheni maneno laini, tuambieni maneno yadanganyayo, tokeni katika njia, mkomesheni mtakatifu. Si ndio?
Amina.
Sasa ukimkomesha mtakatifu nini kitakachotokea? Ukimkomesha mtakatifu manake utaenda katika njia za uovu. Mtakatifu ni mtu ambaye hakuambiaye kweli. Sasa hawa waasi wanasema, mkomesheni huyo. Haleluya. Hatutaki tusikie habari zake. Sasa na Bwana akawapiga. Na hii mnaona mara nyingi Waisraeli walipokuwa wanaenda utumwani kule Misri au utumwani nchi zile za Kiarabu kwa Wafilisti kule Iraki. Maana Israeli walikuwa wanatumikishwa sana Iraki ambayo inaitwa Babeli. Ilikuwa inatumikishwa sana Uajemi ambayo ni nchi ya Iran. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na nchi ya Ashuru ambayo leo inaitwa Dameski, Syria. Zamani inaitwa Ashuru.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Walikuwa wanatupwa kule kwa Wafilisti ni Waarabu hawa wa Misri na Waarabu wengine, watu wa Saudi Arabia, watu wa na mataifa mengine mengine ambayo za nchi za China, nchi za Korea, nchi za Urusi huko wanatumikishwa sana huko. Na hakuna nchi katika hizo nchi ambako Wayahudi hawapo. Haleluya. Hata hapa Tanzania walikuwepo. Nyerere aliwafukuza. Na ndio maana wengine wanasema wataalamu wengine wanasema wakati mwingine nchi yetu haisongi mbele kwa sababu Biblia inasema atakaye walaani nyie na yeye atafanya nini?
Atalaaniwa.
Kwa hiyo Wayahudi Tanzania hawakukumbatiwa. Wayahudi Uganda waliuawa. Unaona nchi ya Uganda ilivyo mpaka leo? Bwana Yesu apewe sifa. Haya, unaona nchi katika nchi za Afrika hizi, hii Afrika Mashariki na nchi ya Afrika Mashariki na Mashariki ya Kati na Afrika Mashariki. Katika nchi ya Afrika Mashariki na Kati na Mashariki hakuna nchi ambayo ina uchumi mzuri kama Kenya. Kenya ina Wayahudi mpaka leo. Makao yao yako Mombasa kule. Wana eneo moja kule linaitwa Paradise, ndio makao ya wale Wayahudi. Haleluya. Na hata baada ya hapo katika hizi nchi za Afrika Mashariki, balozi wa Israel alikuwa yuko Kenya. Anaratibu Kenya, Anaratibu Ethiopia na hizi nchi zingine. Tanzania hatuna balozi. Sasa hivi ndio rais ameamua kuweka ubalozi wa Israeli, ndio mtaziona baraka.
Amina.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Sikiliza, usimkomeshe mtakatifu, unajiparia mkaa. Amen, amen,
Amen.
Amina.
amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Usimseme vibaya mtumishi wako aliyekufumbua macho na ukamjua Mungu, aliyekugeuza ukaliacha giza ukaielekea nuru. Haleluya. Ni mtu wa kumbeba kwenye maombi, ni mtu wa kulia machozi kwa ajili yake. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Sasa angalia, Bwana aliwapiga Waisraeli. Mstari wa 14 unasema, kwa sababu hiyo Bwana atakata katika Israeli kichwa na mkia, kuti na nyasi katika siku moja. Mzee mwenye kuheshimiwa ndiye kichwa.
Amina.
Yaani yule kiongozi awaongozao hao, yule kiongozi anayewapa kiburi. Kwa sababu katika kila kundi si lina kiongozi wao, lina kichwa.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mzee mwenye kuheshimiwa ndiye kichwa, na nabii afundishaye uongo ndiye mkia. Umeona hapo? Lakini Bwana anasema atakata kuti na nyasi kwa siku, kichwa na mkia.
Moja.
Kichwa ni yule kiongozi na mkia ni nabii wa uongo afundishaye
Uongo.
Haleluya, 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 haleluya.
Amen. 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 Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Kichwa, kichwa si hiki ndio kinaongoza nini? Mwili. Sasa Ufunuo itakuwa inasema kichwa katika Ufunuo, kichwa ni mnyama. Katika Ufunuo kichwa ni mnyama. Mnamjua mnyama? Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mnyama ni mtawala. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mnyama ni mtawala. Rumi. Yule Papa Konstantino ndio aliitwa mnyama ambaye shetani alimtumia, kama vile shetani alivyomtumia yule mnyama kule bustani anaitwa nyoka. Huyu nyoka tunaoona leo, haleluya, huyu nyoka tunayeona leo, huyu nyoka kwa asili alikuwa ni mnyama mwenye miguu, tena ni mnyama aliyekuwa yupo karibu sana na mwanadamu, ambapo leo mnyama ambaye aliye karibu sana na mwanadamu namjua ni nani?
Amen.
Mnyama ambaye yuko karibu na mwanadamu leo, ambaye ni angelikuwa ni watatu kutoka mwanadamu, ni sokwe. Sawa? Sasa katikati ya mwanadamu na sokwe hapa ndo alikuwa huyu nyoka. Ndio maana Biblia inamwita ni mnyama aliyekuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwituni. Kwa maana kwamba mtathmini sokwe au nyani kwenye mazingira ya kimaumbile yao, alafu mlete kwa mwanadamu.
Akili zake, hisia zake, mtazamo wake, kama unafanya nini? Unashabiana, sawa?
Amina.
Sasa huyu nyoka alikuwa zaidi, alikuwa na miguu ya wima. Amen. Haleluya.
Amina.
Alikuwa na miguu ya wima, si ya hivi kama ng'ombe. Alikuwa na miguu ya wima. Kwa alikuwa ni mnyama na akili na ufahamu, yani anamkaribia nani?
Mwanadamu.
Na ndivyo ambavyo shetani hamtumii mtu mjinga. Shetani hamtumii mtu mpumbavu.
Amina.
Shetani hamtumii mtu mbumbumbu.
Amen.
Anamtumia msomi, anamtumia mtu maarufu, anamtumia ile kitu bouncer, anamtumia mtu mwenye kupambanua, anajua hapa nikiwekeza nitafanikisha.
Amina. Yeah. Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Kwani mafundisho ya uongo yalianza wapi?
Amen.
Si yalianzia Rumi? Kwa nini alianzia Rumi? Rumi alikuwa ni nani? Alikuwa ni mtawala anayetawala dunia wakati huo, ndiye alikuwa kichwa. Amen. Kwa hiyo walimu wa uongo waliokuwa wanatumika katika utawala huo ndio wanaitwa mkia, ambao wanafundisha nini? Uongo. Bwana anasema atakata kichwa na mkia, atakata kuti na nyasi siku. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Hata nimekufundisha pale panasema mkia ni nabii afundishaye uongo. Na siku zile tulifundishana mkia unakaa wapi?
Nyuma.
Mkia unakaa wapi?
Nyuma.
Haleluya.
Amen.
Mkia unakaa mbele. Kwa nini mkia unakaa nyuma?
Hapana.
Nyuma kuna nini?
Kuna
Nyuma kinatoka nini?
uchafu.
Kazi ya mkia ni kufanyaje?
Kufukuza nzi.
Kwa sababu hii ndio king'ang'ania hapa na hapa inatoka uchafu.
Paoza.
Haleluya. Pataoza. Amen.
Amen.
Amen. Ndio maana chenye harufu nzuri kinaingilia wapi?
Mdomoni.
Na chenye harufu mbaya kinatokea wapi? Na ndio maana umeona nje anafuatilia mdomoni. Nje anafuatilia wapi? Ndio sasa Mungu akaweka mkia ili kufukuza fukuza.
Amina.
Haleluya. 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 Sasa na wewe sasa lazima ufukuze. Usipofukuza hizo roho za uongo zitakumaliza. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani roho za uongo zikikugundua wewe unapenda mambo ya ajabu ajabu, unapenda mambo ya dhambi, unapenda anasa, unapenda uongo uongo, unapenda umbea, unapenda usengenyaji, basi utakuta nje. Haleluya. Lakini anayejua kweli wakija anafanyaje?
Unafukuza.
Anafukuza.
Amen.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kichwa ndio kuna thamani, lakini kwenye mkia vinatoka vitu vichafu.
Amina. Amina.
Sawa? Ndio maana Mungu anasema kwamba nabii wa uongo ni nabii wa uongo ni nabii wa uongo ni atafanywaje?
Amen.
Atakatwa. Maanake mkia hauna thamani.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Kwa hiyo kanisa hautakiwi kuwa mkia, unatakiwa kuwa kichwa.
Amen. Amina. Ndio.
Sisi imani yetu imetoka kwa kichwa, imetoka kwa yeye aliye kichwa.
Amina.
Biblia inamwita Yesu ni kichwa cha enzi yote na mamlaka.
Amina.
Usultani wote, ufalme, enzi, mamlaka, vyote viko chini ya Yesu.
Ndio.
Haleluya. Dini zote zipo chini ya Yesu. Manabii wote wapo chini ya Yesu.
Amen.
Mitume wote wapo chini ya Yesu.
Amen.
Walimu wote wapo chini ya Yesu.
Amina.
Mamlaka zote zipo chini ya Yesu.
Amen.
Yesu ni kichwa cha enzi yote na mamlaka.
Yes.
Ndiye mlango.
Amina.
Haleluya. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Unataka mlango mpana?
Hapana.
Unataka mlango mwembamba?
Yes.
Kweli ndio mlango mwembamba, uongo ndio mlango.
Sana, ambao wengi ndio wako huko.
Kusema. Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nabii asemaye uongo ni nini? Ni mkia.
Mkia atakanyaga.
Atafanywaje? Atakatwa. Hata mnyama wakimuua wanaanza kumshona mkiani. Wanaanza kumshona wapi?
Hapana. Kichwa.
Kwenda wapi?
Mkia.
Kwenda mkiani. Mkiani ndio unakomalizia. Ndio wanasema mzee mwenye kuheshimiwa ni kichwa. Maana ni kwamba hivi yule nabii wa uongo ana kiongozi wake,
Amina. Ndio.
ana bosi wake.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haya, twende Ufunuo sura ya 16. Ngoja. 16 hiyo hiyo 9 Isaya 9 sijamalizia. Nikumalizia mstari wa 16. 15 imesema mzee mwenye kuheshimiwa ndiye kichwa na nabii afundishaye uongo ndiye mkia. 16 kwa maana wawaongozao watu hawa ndio wawakoseshao, na hao walioongozwa na watu hao wameangamia. Umeona? Kwa sasa wewe unaona watu kama wako hai vile, unaona watu kama wako na uzima wao vile, unaona watu kama wana ibada nzuri vile, unaona watu kama wana kanisa nzuri vile, lakini kumbe wanapita kwenye mapito ya uangamivu. Kwa nini? Wameuamini uongo. Kwani tutahesabiwa haki kwa majumba makubwa mazuri? Tutahesabiwa haki kwa idadi ya wingi wa watu? Tutahesabiwa haki kwa maneno mazuri ya mtu? Sio kweli. Maandiko yanasema Bwana ataliangalia nini? Neno lake apate kufanyaje? Kutimiza. Hata na wewe lazima uwe ndani ya nini? Ya neno lake. Hata leo unakuta kuna watu neno la Mungu wanalipinga, neno lake wanalikataa, eti yeye anamtazama nabii. Kwenye nyumba yake ukiingia ameweka picha ya nabii pale. Kwenye kitanda chake kichwani picha ya nabii iko pale. Kwenye ukuta, kwenye chumba cha mesi cha chakula, unaona pamezunguka mapicha ya nabii pale. Akipata shida usiku anapiga magoti kwenye picha ya nabii. Wewe usiweke picha yangu kwenye chumba chako.
Amina.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Usiende kwa hawa maprinti huko ukaprinti picha sura ya mchungaji ili nitembee naye. Unatembea na sanamu. Unakuwa na ibada ya sanamu. Kwa hiyo watu wana ibada za sanamu. Haleluya. Kwenye handbag ana kitambaa cha picha cha nabii, picha ya mtume, picha si ya nani. Hiyo ni ibada ya sanamu. Haleluya. Wafundishwao na watu hao, Biblia inasema wamefanya nini? Wameangamia. Haleluya. Sisi tunatembea na Yesu wapi? Moyoni. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nabii gani hajui kuwa Yesu ni Mungu? Nabii gani hajui ubatizo kwa jina la Yesu? Huyu ni nabii wa kweli huyu? Manabii wa katika kanisa walibatiza kwa jina la Yesu. Lakini leo mkiwasikiliza manabii wana mbwembwe nyingi. Ni wasanii. Eti kuna mwingine amejenga kwenye hema yake ya kuabudia, amejenga huko ndani, amejenga pango huko ndani. Yaani kama hapa, kama ni nyumba kubwa, basi huko ndani tuweke kimchochoro, tujenge huko marumaru mawe na nini huko ndani kuwe pango. Hata kama kuona nabii unakuja kwenye mlango wa pango, alafu unasikiliza sauti huko. Eti kwamba roho, yani kwamba roho ndo anasema na wewe. Ni roho au ni mtu anakuwa kule?
Ni mtu.
Si kama kwa mganga.
Amina. Kabisa.
Mganga anakuambia kaa hapa hapa.
Sasa utakachokisikia basi wewe kama kusema ndio sema ndio. Kama ni hapana utasikiliza, utasikia sauti naongea na wewe. Naongea na wewe. Mwenzako ameenda kule, ameenda nyuma na naona waganga afadhali sasa hivi. Waganga wa zamani vinyumba vyao viko porini. Anaenda nyuma kule, amechongesha mianzi, ametoboa mianzi ile, ameunganisha, amepeleka mpaka kwenye pori kule. Sasa hapo huku kwenye chumba chake kwenye ameweka chungu. Angalia anaongea kule. Wewe unasikia kina nguruma.
Mm.
Mzee mmoja alituambia hivi zamani, nyuma nyuma huko, alikuwa ananifundisha, hata bibi yetu alikuwa anatufundisha. Anasema ukitaruzana njiani kama mnatembea, maana zamani njia nyingi zilikuwa za kutembea kwa miguu na ni porini. Anasema ukitembea njiani usipende kuongea, maana sehemu kubwa viongozi wa hizo njia mara nyingi walikuwa ni wazee, ni watu ambao makamu. Amen. Sasa ukisikiliza mzee anakwambia hivi, hivi umewahi kumuona simba? Umewahi kumuona? Au yaani mimi maisha yangu yote simba sijawahi kumuona, au chui mimi sijawahi kumuona. Akikuuliza umewahi kumuona simba? Sasa sisi tulikuwa tunafundishwa hivi. Akikwambia hivi, wewe mwambie mimi sina haja ya kumuona simba. Lakini ukisema hivi, sijawahi kumuona simba.
Simba. Kwa damu ya Yesu.
Mnatembea mnatembea. Katikati ya pori ukifika, anakwambia nisubirini hapa. Yule mzee yule. Nisubiri hapa, mimi naenda kidogo mbali mbali kwa nikanisaidie. Kumbe anaenda kule, anaenda kugeuka kuwa, alafu anaanza kuja, anakuja.
Simba.
Anawatisha, mpaka mnanyenyea hapo. Alafu simba anapotea, dakika kadhaa anarudi tena. Sasa wewe mzee ulikuwa wapi? Alikuja simba hapa, ametusumbua. Kumbe alikuwa ni yeye. Ameenda kula dawa kule, amegeuka kuwa si.
Kwasi.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Amejenga huko ndani huko. Anasema pango la Mungu. Sasa wasio na neno, wasio na ufahamu wanakimbia kwenye lile pango, kwenye lile pango. Hivi pango linakaa kwenye kanisa? Pango linakaa kanisani kweli? Pango linakaa wapi? Milimani, maporini kabisa huko. Sasa yeye ameita mle ndani, amejenga pango, anaita pango la Mungu. Haleluya. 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 Hakuna nabii wa Mungu aliyemchagua kupitia pangoni. Hakuna. Hakuna nabii aliyechaguliwa kupitia wapi? Someni. Na nabii wa kwanza katika manabii katika Israeli ni Musa, na kichwa chao ni Ibrahimu. Ibrahimu Mungu alimwita wapi? Ndani kwake akiwa amelala katika njozi. Na Musa Bwana alimwitia akiwa wapi? Akiwa machungani. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Akaja katika njia ya kichaka kinawaka nini? Kwa mfumo wa moto.
Oh. Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Na wengine wote sasa, wengine wote baada ya Musa, wengine wote Mungu ndiye alikuwa anamwambia Musa.
Amina.
Yaani baada ya Musa, nabii aliyefuatia ni Yoshua. Na Yoshua Musa alimwambia kuhusu Yoshua. Akamwambia kule mlima wa Horebu, mlima wa Moabu alipokuwa amekufa kule, kabla ya kufa akamwambia kwamba sasa maana wewe utapanda huko mlimani na hautarudi. Bali twaa sehemu ya roho yako mpatie Yoshua mtumishi wako. Ndiye atakaye rithi mtumishi wako. Amen. Haleluya. Na baada ya kufa Yoshua, nabii aliyefuatia mnamjua ni nani? Ni Samueli.
Amina.
Baada ya kufa Yoshua kulikuwa hakuna manabii hapo katikati. Ndio unakipata ile kitabu cha Waamuzi.
Amen.
Kitabu cha Waamuzi palikuwa hakuna nabii. Palikuwa hakuna yoyote ambaye anayeweza kuwaongoza. Kila mmoja alijiongoza anavyoona yeye.
Amina.
Ndio maana wengine nasema kuna mwanamke kufundisha. Mbona Debora? Kwani Debora alikuwa nabii wa Mungu?
Hapana.
Eh? Someni Biblia. Sababu nabii yoyote ni lazima ya kwamba apakwe mafuta na mkono wa nabii.
Amina.
Musa kupakwa mafuta kwa sababu kulikuwa hakuna nabii zaidi yake, bali Bwana mwenyewe ndiye alimchagua akamvuvia uwezo wa kiroho. Ndio maana akamwambia wewe utakuwa kama Mungu na Haruni atakuwa kama nabii wako. Lakini hao wengine wote Musa ndio alienda kuweka mikono. Aliweka mikono juu ya Yoshua. Na Yoshua, haleluya, alipokufa sasa hakuna mtu.
Amen.
Ndio maana walikaa miaka mpaka alipokuja kumpata Samueli. Haleluya.
Amen.
Na Samueli alipo Bwana amemchagua kuwa nabii, mfalme aliyefuatia wa kwanza katika Israeli alikuwa ni Sauli. Je, Bwana alimwambia Samueli kampake mafuta mwana wa Kishi?
Mafuta.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo wote walipakwa mafuta na manabii. Sasa katika kanisa kama mitume wao siku ya Pentekoste walipokea nguvu ya Roho Mtakatifu aliyewajilia kwa mfano wa moto, kwa mfano wa upepo. Haleluya.
Amen.
Kinyume cha injili ya mitume, kinyume cha imani ya mitume, kinyume cha mafundisho ya mitume, huwezi kupata roho wa kweli. Huwezi kupata roho wa kweli.
Amen.
Kwa ndio maana leo watu ambao wako nje ya msingi wa mitume na manabii, katika msingi wao huko, nikwambie ukweli, hakuna roho wa kweli. Sikiliza, usishawishike na wanayoyafanya. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Kwa jibu nzuri ni mlango mpana.
Amen.
Ni mlango mpana?
Mpana.
Ni mlango ambao ni njia ya nini? Ambao wengi ndio waingiao kwa mlango Bwana Yesu apewe sifa.
Huo. Amen.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Na kumalizia Ufunuo 16. Ufunuo 16. Ufunuo sura ya 16.
Amina.
Mstari wa 13. Tumeona
Amina.
Ufunuo sura ya 16
Amina.
mstari wa 13. Inasema, nikaona roho tatu za uchafu. Tunajua roho za uchafu? Eh? Ni roho gani? Roho tatu za uchafu ni roho gani? Ukimwona mtu anakuambia hivi, wewe una roho chafu. Unamaanisha nini kwake? Wile mtu akikwambia wewe una roho chafu, anamaanisha nini huyo? Tuseme ukweli jamani, sisi tunafundishana siku zote. Una nini? Roho chafu ni roho ya shetani, ni roho zinazotoka kwa shetani. Ndio maana hata Yesu pepo anamwita pepo mchafu. Pepo mchafu kwa nini? Kwake hakuna utakatifu. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hana usafi wowote. Ni yeye ni mdhambi. Dhambi haina utakatifu. Dhambi ni sawasawa na mtu aliyekula chakula alafu baadaye kile chakula kikasagika kikawa uchafu.
Uchafu.
Hey. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa hiyo roho chafu Anasema kisha nikaona roho tatu za uchafu zilizofanana na vyura zikitoka katika kinywa cha yule joka. Hapo naelewa kitu? Hizo roho tatu za uchafu zilizofanana na vyura zikitoka katika kinywa cha yule joka.
Amina.
Tunajua joka ni nani?
Shetani.
Kwa hiyo ndani yake kulikuwa mna roho ngapi?
Tatu.
Tatu.
Tatu za uchafu. Amen.
Amina.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Alafu anasema, ngoja nirudie. Nikaona roho tatu za uchafu zilizofanana na vyura zikitoka. Wangapi mmemwona chura?
Amina.
Haleluya.
Amen.
Chura anatembea hivi.
Hapana.
Anafanyaje?
Naruka.
Narukaruka.
Anarukaruka, eh?
Amina.
Aha. Kwa hiyo hizo roho tabia yake ni kama tabia ya nini? Ya chura.
Chura.
Kuruka.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Sasa tutaangalia huku mbele.
Amen.
Inasema zikitoka katika kinywa cha yule joka na katika kinywa cha yule mnyama na katika kinywa cha yule nabii wa uongo. Umeona hapo?
Amen.
Amina.
Kwa hizo roho tatu hizo za uchafu,
Amen.
Yaani ipo kwa mnyama na ipo kwa nabii
Uongo.
Uongo.
wa uongo.
Amen.
Alafu anakuambia nne, hizo ndizo roho za mashetani zifanyazo ishara zitokazo na kuwaendea wafalme wa ulimwengu wote kuwakusanya kwa vita ya siku ile kuu ya Mungu Mwenyezi. 15 anasema, tazama naja kama mwizi, heri akeshaye na kuyatunza mavazi yake, asiende uchi hata watu wakaione aibu yake. Wakakusanywa hata mahali paitwapo kwa Kiebrania Helmagedon. Helmagedon kwa Kiswahili ni bonde la machinjo.
Amina.
Ni bonde la machinjo. Hapo Harmagedon kwa Kiswahili ndio panapoitwa Jehanamu. Mahali ambapo hapo Harmagedon ni mahali ambapo walipokuwa wanateketezea takataka, shimo ambalo kwa leo wanaita dampo. Palikuwa pana shimo ambapo moto wake ulikuwa hauzimiki, takataka zote, uchafu wote ulikuwa unatupwa hapo. Haleluya.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Sasa anasema ya kwamba ni siku ya kukusanywa hata mahali paitwapo kwa Kiebrania Helmagedon. Nitakuja na kitabu siku moja tufundishane ilivyo tafsiri hapa. Hata hizo roho tatu za vyura zenye kufanana na vyura ni manabii wa uongo, ambazo hizo roho zinatoka katika kinywa cha yule joka ambaye ni nani?
Shetani.
Shetani. Halafu inatoka kwa kinywa cha yule mnyama. Huyo mnyama ni utawala wa Rumi, ndiko kulikotokea mafundisho ya uongo. Haleluya.
Amen.
Amen.
Halafu amesema ndiko na kinywa cha nabii wa uongo. Nabii wa uongo ni mwalimu afundishaye uongo.
Shetani, mnyama, sawa, nabii wa
Amina. Uongo.
hizo zinafundisha. Hizo roho anasema ndizo roho za mashetani zifanyazo ishara. Umeona? Kweli kwamba hivi usipojua ukweli wa hawa wanaotumika, wa hawa wanaohudumu, ndio maana Biblia inasema msiamini kila roho.
Amina.
Zipimeni, zichunguzeni kama zinatokana na Mungu, maana zingine ni roho za mashetani.
Oh. Amina.
Na shetani naye anatafuta ishara kuwaasisha watu wengi, ili watu wengi wasimwamini Kristo, wasiujue ukweli.
Amen. Amina.
Na watu wa sasa hawana shida ya neno. Watu wa sasa wanatafuta ishara, wanatafuta miujiza.
Ndio.
Na ndio maana hizo roho zimeleta miujiza, zimeleta ishara. Kabla hujapata neno la kweli hutaweza kuwagundua hizo ni roho za mashetani. Hutaweza kugundua hao ni wezi na wanyang'anyi. Hawakwei kwenye zizi, wanakwea penginepo, hawaingilii mlangoni, wanaingilia nje.
Amen. Amen.
Maana mlangoni pana mlango, na pale kwenye mlango pana bawabu. Huwezi kuingia mpaka uwe na ufunguo wa kuingilia, pawe na mtu wa kufungua. Lakini wao wanakwea penginepo, wanatumia injili nyingine, wanatumia mafundisho mengine, wako na roho nyingine.
Amen. Ndio.
Haleluya, haleluya, haleluya!
Amina. Amen. Amen.
Waliookoka, waliokombolewa, waliookolewa na Bwana, akili yao hawakimbizani kutafuta ishara, akili yao kutafuta kweli, akili yao kutafuta uzima, maana kweli itakuweka huru.
Amina. Ndio. Amina. Ndio. Amen.
Lakini ishara na miujiza hazitakuweka huru, utakuwa mtumwa, utatumikia mambo sio sahihi wewe kuyafanya. Haleluya!
Amina.
Lakini ukijua kweli utapingana na hizo roho, utajua maandiko, utakanusha, utaenda kunywa mafuta. Mafuta yanakunywa mafuta. Katika Biblia inasema ni Roho Mtakatifu.
Amina.
Haleluya! Roho Mtakatifu ni mafuta anakaa kwenye chupa.
Amen.
Roho Mtakatifu anapikwa viwandani.
Hapana.
Roho Mtakatifu anauzwa madukani.
Hapana.
Roho Mtakatifu anakaa kwenye chupa ya maji.
Hapana.
Sio.
Amina.
Roho Mtakatifu ni roho. Roho Mtakatifu ni uweza. Roho Mtakatifu ni nguvu ya Mungu mwenyewe, automatically kutoka madhabahuni pa Mungu mwenyewe. Lakini sasa ziko roho tatu za uchafu zinazofanya kazi ambazo Ufunuo inasema hizo ndizo zilizowaendea wanadamu, zilizowaendea ulimwengu wote kufanya vita.
Amina.
Hizo ndo zinaitwa mkia, siku zitakatwa. Haleluya, haleluya, haleluya! Ndio maana mkia unakaa wapi?
Nyuma.
Nyuma. Ngoja nikwambie, Bwana Yesu apewe sifa. Badala ya kuwa mbele utakuwa wapi? Nyuma.
Nyuma.
Unajua mkia ni kitu cha mwisho. Utakuwa ni mtu wa mwisho, utakuwa ni mtu ambaye huna thamani, hutajulikana, hutaeleweka.
Amina. Amina.
Nifungulieni malango.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na nimekufungulia mlango, nimekufungulia mlango, nimekufungulia mlango.
Amen. Amina. Ndio.
Huu mlango ni wa haki, wenye haki wapate kufanyaje?
Kuingia.
Kama hutatenda haki utakaa.
Amina.
Haleluya. Kama hutatenda haki hautadumu, maana mlango huo waingia wenye nini?
Amen.
Wenye haki.
Kwenye
Yeremia aliambiwa simama katika lango la Bwana. Haleluya. Si ndio aliambiwa na Bwana, simama katika lango la Bwana ili, hebu ngoja. Yeremia 7 anasema simama katika lango la Bwana. Yeremia 7 7 mstari wa kwanza. Neno hili ndilo lililomjia Yeremia kutoka kwa Bwana kusema, simama langoni pa nyumba ya Bwana ukatangaze hapo neno hili ukisema, sikilizeni neno la Bwana ninyi nyote wa Yuda mnaoingia katika malango haya ili kumwabudu Bwana. Tatu anasema Bwana wa majeshi Mungu wa Israeli asema hivi, tengenezeni njia zenu na matendo yenu, nami nitawakalisha ninyi mahali hapa. Maana yake ni kwamba kama utasawazisha njia zako zikakubaliana na Bwana, zikafuatana na Bwana, maana yake mahali hapo hautakaa.
Amen.
Haleluya. Hata na mimi leo ndio Yeremia wa leo.
Amina.
Yeremia wako wa leo hapa ndio mimi. Na ndio maana mimi nasimama katika nyumba ya Bwana kuhakikisha kila anayeingia katika nyumba hii awe ni mwenye haki, awe ni mtu mwema, awe ni mtu wa Mungu, awe ni mtu ambaye hachanganyi changanyi, awe ni mtu ambaye ananyosha mapito yake, mtu ambaye tuna roho moja naye, tuna imani moja naye, mtu wa Mungu anayependa mambo ya Mungu, asiyejichanganya na wa dunia huko, asiwe na sura mbili, asiwe na ndimi mbili, awe ni mtu wa ndimi moja, awe ni mtu mwenye sura moja, asiwe kigeugeu.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Mtu ambaye tuna nia naye mamoja, tunanena naye mamoja, mtu ambaye tuna moyo mmoja, tukikutana sisi ni ndugu, tukikutana sisi ni wapendwa, hatuna maadui. Kanisa la Mungu hakuna adui. Kanisa la Bwana kuna ndugu, kuna watoto, watu waliozaliwa na baba mmoja, tumenyweshwa roho moja. Haleluya. Sisi hatuna roho tatu za uchafu, tuna roho moja ambaye ni mtakatifu.
Amen.
Haleluya.
Amen. Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Amen. Kila mmoja muone mwenzake. Haleluya.
Ndio.
Anapendeza.
Amina.
Hey.
Amen.
Tusiwe kama zile roho tatu za vyura.
Amina.
Maana chura unaweza kumuona hapa sasa hivi, ukigeuka yuko hapa. Dakika mbili tatu wewe unasema ameenda kule, ukigeuka yuko hapo. Unaona? Siku mbili tatu ukigeuka, huyu chura yuko wapi? Roho za uchafu hazina msimamo. Roho za uchafu hazina msimamo. Roho za uchafu haziaminiki. Roho za uchafu hazina uzima. Roho za uchafu zinatangatanga, hazina kikao, hazina kikao maalumu. Pale zipo, kule zipo, hapo zipo, hazina utaratibu. Haleluya, haleluya, haleluya. Lazima uwe ndani ya kanisa kwa utaratibu. Roho wa utaratibu anaye Kristo. Kristo roho wake ni wa utaratibu.
Sema baba tupone.
Amen. Amen. Haleluya. Amen. Amen. Haleluya. We acha vyura wapite kivyao na we pita kivyako vyako.
Amen.
Ukimfuata chura hutafika. Kwanza utachelewa. Lakini pia anaweza akakuovertake. Maana anaruka. Oh. Ndio maana wakawaua mitume. Mitume nani aliyewaua? Si mnyama ndio aliyewaua? Si mnyama ndio aliyewaua? Akachukua nafasi ya ndio sasa akaruka. Maana mitume injili yao walikuwa wanatembea nayo pole pole, kwa sababu walikuwa wanatembea kwa miguu. Lakini Rumi ilikuwa ni utawala. Rumi ilikuwa ni dola, ilikuwa na uwezo kiuchumi, ilikuwa na uwezo kifedha. Kwa hiyo watumishi wao, manabii wao waliwapeleka mahali mahali. Ndio maana unakuta uongo umeenea dunia nzima. Haleluya. Na uongo ukishakaa miaka mingi unageuka kuwa ni kweli. Kwa wanadamu unageuka kuwa ni kweli, lakini kwa Bwana Yesu utabaki kuwa ni uongo tu. Haleluya. Haleluya.
Ndio maana katika Ufunuo inasema huyo mnyama amezini na kila mtu, amezini na kila taifa, amezini na wakuu na wafalme na kila wafanya biashara. Hey, amen. Unataka tusome? Tusome ndiyo tuone. Ufunuo 18. Fungua Ufunuo. Ufunuo 18. 18. 18. 18. Inasema baada ya kwanza, mstari wa kwanza. Baada ya hayo naliona malaika mwingine akishuka kutoka mbinguni mwenye mamlaka kuu, na nchi ikaangazwa kwa utukufu wake. Akalia kwa sauti kuu akisema, umeanguka, umeanguka Babeli ule mkuu. Babeli hapa nafundishwa ni utawala wa Roma. Anasema umekuwa maskani ya mashetani na ngome ya kila roho mchafu. Unaona? Na ngome ya kila ndege mchafu mwenye kuchukiza. Kwa kuwa mataifa yote wamekunywa mvinyo ya ghadhabu ya usherati wake, na wafalme wa nchi wamezini naye, na wafanyabiashara wa nchi wamepata mali kwa nguvu za kiburi chake. Haleluya! We, ngoja nikwambie, matajiri wote duniani wako wapi? We tafuta kwenye makanisa, utawatafuta. Kanisa gani linaloongoza kwa matajiri duniani? Kanisa gani linaongoza kwa wafanyabiashara duniani? Wewe utajua. Haya, tuulizane, hizi baa na magesi unayoona hapa mjini, ukikuta utamkuta mtu wa dini ile, si ndio? Haleluya! Hizo gesi mtu wa dini ile, hayo magari ni ya mtu wa dini ile, ya hayo majumba ni watu wa dini ile, si ndio? Haleluya, haleluya! Hao waganga wanaoagua ni watu wa dini ile, na wanaokwenda kuagua ni watu wa dini ile. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya, haleluya, haleluya! Ninyi hamjajua, hamjaona wafanya biashara wakitaka utajiri, si mpaka wakatafute ndumba, si mpaka wakatafute hirizi, si mpaka waende kwa mganga, si mpaka wakaua watoto wao. Huyo anayewapa dawa ni mtu wa dini ile.
Amen. Amen.
Amen, haleluya. Kwa hiyo Biblia inasema wafalme wamezini pamoja naye na wafanya biashara.
Amen. Amen.
Sawa? Haleluya, haleluya, haleluya. Kama ukiokoka kweli kweli unaongoza Roho wa Kristo. Sikiliza, gesti sio mbaya kujenga, maana gesti ni nyumba ya wageni, lakini nyumba ya wageni ina utaratibu wake, ina sheria yake, ina usajili wake. Haleluya! Watu wanalala pale kwa kanuni. Haleluya, kama unavyoona hostel. Lakini hostel za leo na zenyewe zimekuwa magumashi. Amen. Ukijenga gesti, kubali wewe umeleta usherati. Hiyo ni ukweli. Labda huyu anayesimamia hiyo gesti ya nyumba ya wageni awe mtu aliyeokoka amejaa roho kweli kweli, hataki mambo ya short time.
Kweli kweli.
Si ndio Bwana Paulo eh? Si ndio? Ni wenyewe tunaona mkiingia kwenye nyumba hizo gesti kwenye kulala kama wageni, angalia mashuka yao yamechafuka, hayana nidhamu, yaani yako ovyo ovyo, hawana shuka mpya, hawana shuka new. Mashuka yote yana mabaka mabaka, yana haya malaka malaka, ni ya nini? Na hii ni nyumba ya wageni, hakuna kitu huko, ni uchafu mtupu. Haleluya, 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 amen.
Amina. Amen. Amen.
Kwa hiyo unakuta wafanya biashara, ndio maana wafanya biashara, mkiona wafanya biashara kanisani, haleluya, ukiona wafanya biashara kanisani, kanisani wamekaa wafanya biashara kanisani, wafanya biashara wakubwa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Wengine wanaokoka kwa namba tu, wanaokoka kwa herufi tu, Wanaokoka, lakini ukiwafuatilia tabia zao ni zile zile za kule kule. Roho chafu haiondoki ndani yake. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen. Amen.
Ndio maana wakuta wafanyabiashara hao wakubwa, hao watu mashuhuri, hao watu maarufu wako kwa hao ambao hawagusi dhambi yao, hawagusi. Ndio maana unakuta dini ile, wafanyabiashara wote wakubwa, matajiri wote, hawa ambao wanaosimamia mambo ya mpira, wanaosimamia mambo ya jackpot nini, jackpot bingo sijui, ndio wametoka huko huko. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Ndio maana Yesu anasema alivichagua vitu vidhaifu ili aviaibishe vyenye nguvu. Anakuambia hiyo Ufunuo mstari wa 4 unasema, kisha nikasikia sauti nyingine kutoka mbinguni ikisema, tokeni kwake. Umesikia?
Amen.
Sauti nyingine inasema tokeni, tokeni kwake, enyi watu wangu, msishiriki dhambi zake, wala msipokee mapigo yake.
Kwake.
Ndio maana mimi nimetoka. Haleluya. Haleluya. Huyo mzinzi mkuu ana mapigo. Kwa Kiswahili mzinzi mkuu anaitwaje? Kahaba. Kahaba. Ufunuo 18 anasema mama wa makahaba. Ufunuo 7:17, akaja mmoja wa wale malaika saba wenye vile vitasa saba akanena nami akisema, njoo huku nitakuonyesha hukumu ya yule kahaba mkuu aketie juu ya maji mengi. Unajua maji mengi ni mataifa. Mstari wa 15 unazungumzia maji mengi ni mataifa. Kwa ameketi kwenye maji mengi ni mataifa. Yaani makao yake yupo kwa mataifa. Na nyinyi mnajua hiyo dini makao yake makuu yako wapi? Haleluya.
Amina.
Haleluya. Na kanisa la Kristo makao yake duniani liko wapi?
Amen.
Unaona hiyo? Kwa hiyo Yerusalemu wanazaa wana wa ufalme. Sawa? Lakini kule kwenye maji mengi kwa mataifa wanazaa hivi, kahaba anazaa watoto wema.
Amen. Hapana.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Anakuambia mstari wa 2, ambaye wafalme wa nchi wamezini naye, nao wakao katika nchi wamelevywa kwa mvinyo ya washerati wake. Unajua washerati? Ni hivi, yaani ni sawa sawa. Hapa anazungumzia mambo ya kiroho yale. Usherati maana yake ni sawa sawa na mwanamke ambaye hajamjua mume anakwenda kumjua mume kinyume cha utaratibu. Na kusoma maandiko ya Agano la Kale, anawaambia Waisraeli walienda kufanya usherati na miungu yao. Sawa? Ile miungu ni masanamu. Hasa Waisraeli walifanyaje usherati na zile sanamu? Sawa? Ni pale walipoenda kufanyaje? Kutoa ibada ya Mungu wa kweli kuipeleka kwenye nini? Kwenye miungu ile. Ni sawa sawa na mwanamke amwachaye mumewe kwenda kwa mwanaume. Kwa katika roho anafanya usherati. Haleluya. Hasa na huyo anakuwa anasema kwamba mataifa yote, wafalme wote wa nchi wamezini naye.
Amen.
Kwa njia gani? Ya mafundisho yake. Haleluya.
Amen.
Wewe haukatazi kufanya uganga. Pika pombe. Kwani wanaopika pombe wanatoka wapi? Pombe inapigwa na kina nani? Hizo baa ni za kina nani hapa mjini? Kawaulize. Kuna mchungaji mmoja Kuna mchungaji mmoja wa zile KK tatu, kusoma, kuandika na kuchora. Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Mchungaji wa kusoma, kuandika na kuchora akatuambia hivi, nyinyi ni wahubiri wale ambao mnaokataza watu wasiwe na baa. Tena kipindi hicho nilikuwa natoka kwako kule ulipokuwa nakaa pale kwa kakako pale, ulikutana nao hapo Highland hapa, kuna mhubiri mmoja wa hiyo kusoma, kuchora na kuandika. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sasa tukamuuliza, wewe si mchungaji? Akasema ndio. Kwa nini wewe unatetea nini? Unatetea baa. Baa lipo katika kundi la kumpendeza Mungu au kwa shetani? Mungu ameruhusu watu wanywe pombe? Si ameonya, amekataza. Sasa wewe ni mchungaji wa nani ambaye wewe unaweka baa watu waje kunywa pombe? Wewe ni mchungaji wa nani? Hapa ndio unapata kujua sasa. Wafanyabiashara wote wamezini naye. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kahaba anachagua. Mzinzi mkuu. Mzinzi mkuu maana yake kwa Kiswahili kizuri, malaya aliyebobea. Hivi malaya aliyebobea anachagua? Hachagui. Tena akikosa wanaume wenye nguvu anachukua hata vitoto. Maana malaya hawezi kulala bila wanaume. Kwa hiyo akizunguka akisema njia panda, akizunguka kwenye mabaa, akizunguka kwenye akikosa hata watoto wale anawabaka. Sasa ukirudi kwenye Biblia ni kweli wamebaka. Si vitoto vidogo? Havijui chochote.
Chochote.
Kwani Yesu anataka watu wamwamini wenye akili timamu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Anakuambia hiyo Ufunuo 17:3. Anasema yule malaika ambaye wa saba, tatu anasema akanichukua katika roho hata jangwani, nikaona mwanamke ameketi juu ya mnyama mwekundu sana, mwenye kujaa majina ya makufuru. Huyo mwanamke amejaa majina ya makufuru, mwenye vichwa saba na pembe 10.
Ya makuu.
Huyo mnyama aliungana na kushirikiana na nchi 10 katika utawala wake. Kama mnasoma kwenye Biblia, Danieli sura ya 7, ukisoma kwenye Biblia inakwambia kwamba ndio ile sanamu ambayo iliyokuwa ina nusu udongo na chuma, sawa, ambayo baada yake sasa, kama vile ambavyo udongo usivyoshikamana na chuma, ndivyo naye utawala wake baadaye utafanya nini?
Ndiyo.
Utagawanyika. Ndio maana ukaja kugawanyika. Mjerumani akajitenga, Mwingereza akajitenga, Belgium akajitenga, ambaye anasema Belgiji akajitenga, Mfaransa akajitenga, Mleno akajitenga, Uholanzi akajitenga, Hispania akajitenga, akabaki peke yake.
Peke yake.
Haleluya.
Amina.
Mnaelewa? Lakini huyo mnyama mnamjua sasa?
Ndiyo. Ndiyo.
Mnamjua?
Ndiyo.
Mnamjua? Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Anakuambia mstari wa 4, na mwanamke yule alikuwa amevikwa nguo za rangi ya zambarau na nyekundu, amepambwa kwa dhahabu na kito cha thamani na lulu, naye alikuwa na kikombe cha dhahabu mkononi mwake. Ukimtazama huyo mavazi yake, sawa, mkitazama mavazi yake ni yale ya dhahabu, mavazi yake ni ya zambarau. Si mnayaona mavazi yao, si ndio?
Ndiyo.
Ya kizambarau, ya kidhahabu, mekundu, si ndio? Alafu ni kikombe cha nini? Cha dhahabu. Mnakijua kikombe cha dhahabu?
Eh? Nani anajua kikombe cha dhahabu? Eh? Eh? Ile inaitwa Ekaristi. Sawa. Inakaa kwenye kikombe cha nini? Kikombe kikuu. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Ehe. Anakuambia, anasema kikombe cha dhahabu na kito cha thamani na lulu, yani ukitaka madini yani kule ndio vimejaa na lulu, naye alikuwa na kikombe cha dhahabu mkononi mwake kilichojawa na machukizo na machafu ya usherati wake, na katika kipaji cha uso wake alikuwa na jina limeandikwa la siri, Babeli mkuu, mama wa makahaba na machukizo ya nchi. Haleluya.
Amina.
Sasa lile jina lile ukisoma kwenye sura ya 13 ya Ufunuo kwamba ni jina la kibinadamu lakini linaandikwa kwa Kirumi. Sawa? Ni jina la kibinadamu lakini kuandikwa kwake linaandikwa kwa namba ya Kirumi. Sasa ukisoma zile namba ndio unapata tafsiri ya 666. Asomaye na afahamu. Hilo jina ndio linatoka kule. Sawa?
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Kwani mpinga Kristo ametoka wapi? Makao yake yako wapi? Duniani. Sasa siku hiyo ndio lilo jina sasa litadhihirika kupitia namba ya 666. Sasa mtu anayejua kusoma zile hesabu za Kirumi zile, akijua kusoma zile, ukija kutafsiri ndio unapata jina la huyo mtu kwa kibinadamu. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini leo ameanza kwa njia ya mafundisho na wengi wamekamata. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mstari wa 6 anasema, nikamwona yule mwanamke amelewa kwa damu ya watakatifu na kwa damu ya mashahidi wa Yesu. Nami nilipomwona nikastaajabu ajabu kuu. Unaona hiyo? Ndio maana Ufunuo 18 anasema hivi 4, hakisha nikasikia sauti nyingine kutoka mbinguni ikisema, tokeni kwake enyi watu wangu, msishiriki dhambi zake wala msipokee mapigo yake, kwa maana dhambi zake zimefika hata mbinguni na Mungu amekumbuka maovu yake. Sasa 6 anasema mlipeni yeye alivyolipa, mlipeni kama yeye alivyolipa, mkamlipe mara mbili kwa kadiri ya matendo yake katika kikombe kile alichokichanganyisha mchanganyishieni maradufu. Yaani kwa maana sasa hivi wewe umeujua ukweli, usiwe na huruma naye.
Amina.
Maana yeye ni sawa sana kwamba hivi mtu aliyekuwa anakutumikisha kwenye uchawi, anakutumikisha kwenye ulevi, anakutumikisha kwenye ujambazi, anakutumikisha kwenye wizi. Sasa umeokoka, mgeukie sasa, muhubirie yeye, mwambie ukweli, yaani usimfiche. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Anasema mlipeni yeye kiko maradufu. Yaani sasa hamna kumwogopa, mwambieni ukweli kwamba wewe ni mama kahaba, kwamba wewe ni mzinzi mkuu, kwamba wewe umezini na kila taifa, umezini na kila falme, umezini na kila mfanyabiashara.
Amen.
Ukimwogopa hutamwokoa. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Ndio maana akasema niokoke mimi niache dini yangu.
Amina.
Kule sisi Hatuna shida tukilewa, hatuna shida tukiwa na wanawake wawili watatu, hatuna shida, si ndio eh? Lakini kwa Yesu hapa, mke, kama hauna mke, kama huna mke, kaa hivyo hivyo.
Moja.
Kama huwezi kukaa hivyo hivyo, oa ili usiwake tamaa. Amen.
Amina.
Amen.
Amen.
Msinikondolee macho. Oa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Eh. Sawa Andrew. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Bila hivi utazini. Utazini, utashinda. Maana mama kahaba yupo mlangoni. Na unajua kahaba anavyoshawishi. Si unajua kahaba? Si unajua hata watoto wake wanavyojipamba? Si ndio?
Ndiyo.
Wanavyojirembua. Eh? Ukiona watu wanajirembua kama kahaba, mama yao ni kahaba. Kama mama hajirembui, watoto wake atawakemea. Haleluya.
Amen.
Nikuambie mama yetu sisi. Eh? Nikuambie mama yako Andrew. Nikuambie mama yako Sara, nikuambie mama yako. Unataka kumjua mama yako?
Ndiyo.
Eh? Mama kama unataka kumjua mama yako? Nani mama nani Liberia, unataka kumjua mama yako? Mama yako kwa sasa. Haleluya.
Amina.
Na nikazia macho vile. Mama yako wa sasa sio huyo. Sio Martha. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya. Sia, unataka kumjua mama yako wa sasa?
Ndiyo.
Eh?
Ndiyo.
Mama yako wa sasa. Galatia 4. Mama yako wa sasa. Galatia 4, mama yako wa sasa. Mama yako. Unataka kumjua mama yako? Mama yako. Sasa utaangalia mama yako anajipamba, anajirembua. Mstari wa 21. Galatia 4. Mjifunze haya. 21 inasema, niambieni ninyi mnaotaka kuwa chini ya sheria, je, hamuisikii sheria? Kwa maana imeandikwa ya kuwa Ibrahimu alikuwa na wana wawili, mmoja kwa mjakazi, si mnamjua? Mmoja kwa mjakazi, unajua ni nani?
Ishmaeli.
Ishmaeli. Hajiri ndiyo alimzaa nani? Hajiri alikuwa ni mjakazi kwa nani? Kwa Ibrahimu. Kwa hiyo Ishmaeli amezaliwa si kwa mama wa ndoa. Ishmaeli amezaliwa kwa mjakazi, kwa sauti ya Sara. Ninyi wenye waume zenu, hata mume wako anapata matatizo au wewe unapata matatizo, usimtongozee mke mwingine, utakuja kupata shida. Amen.
Amen.
Ibrahimu alikuwa na wana wawili, mmoja kwa mjakazi na mmoja kwa muungwana ambaye ni Sara. Lakini yule wa mjakazi alizaliwa kwa mwili, sawa, ndiye Ishmaeli.
Amen.
Sema Ishmaeli.
Ishmaeli.
Sema Ishmaeli alizaliwa kwa mwili, ni mtu wa mwilini.
Ishmaeli alizaliwa kwa mwili, ni mtu wa mwilini.
Na mmoja yule wa muungwana kwa ahadi. 24. Mambo hayo husema kwa mfano, kwa maana hawa ndio kama maagano mawili, moja kutoka mlima Sinai lizaalo kwa utumwa, ambalo ni Hajiri. Unajua mlima Sinai uko wapi? Uko Uarabuni. Unajua maana ya Arabu ni mtumwa. Na ndio maana Waisraeli watumwa wao wengi waliwachukua kwa Waarabu.
Na Mungu aliwaambia Waisraeli, msimfanye mmoja wenu awe mtumwa. Amen.
Amen.
Kwa hiyo kwamba Waarabu ambayo ndio kizazi cha Ishmaeli wazao kwa nini? Kwa utumwa. Sawa?
Amina.
Na walioeneza utumwa duniani? Aha, unajibu kumbe. 25. Maana Hajiri, sikiliza, maana Hajiri ni kama mlima Sinai ulioko Arabuni. Sawa?
Amen.
Umelingana na Yerusalemu wa sasa, kwa kuwa anatumika pamoja na watoto. Bali Yerusalemu wa juu ni muungwana, naye ndiye mama yetu sisi. Umeelewa hapo sasa?
Amina.
Yerusalemu wa juu wapi? Sio Yerusalemu ya sasa ya Israeli. Yerusalemu ya wapi?
Ya
Ya juu. Sisi tabia zetu zinatoka wapi?
juu.
Sisi mama yetu yuko wapi? Tunanyonya vya wapi? Tunalelewa na wapi? Unaona? Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Anasema bali Yerusalemu wa juu ni muungwana, naye ndiye mama yetu sisi. Kwa maana imeandikwa, furahi wewe uliyetasa usiyezaa, paza sauti ule ulie wewe usiye na utungu, maana watoto wake aliyeachwa pekee ni wengi kuliko wa huyo aliye na mume. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
28. Basi ndugu zangu, kama Isaka sisi ni watoto wa ahadi. Lakini kama vile siku zile yule aliyezaliwa kwa mwili alivyomuuzi yule aliyezaliwa kwa roho, ndivyo ilivyo na sasa. Lakini inasemaje andiko? Fukuze mjakazi na mwanawe, kwa maana mwana wa mjakazi hatarithi kabisa pamoja na mwana wa muungwana. Na ndio maana wote ambao wasiozaliwa, wasiobatizwa kwa jina la Yesu, wanaoitwa Wakristo bandia, watafukuzwa. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Maana ni kwamba hivi wamezaliwa kwa mama ambaye siye halali, ambaye ni nani?
Hajiri.
Ni Hajiri, ambaye ni nani? Haleluya. Haleluya.
Amen.
Ni Rumi. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Huyu ndiye ameilevesha dunia kama mlevi, kama kahaba anavyolevesha wapenzi wake pombe. Kahaba akitaka kulala na wanaume wake lazima uende kwenye baa mpaka pombe kwanza zije. Tushukuru Mungu. Tushukuru Mungu ametutoa kwenye hizo roho.
Amina.
Tushukuru Mungu kabisa. Maana dunia ikitaka iseme ya kwamba inastarehe na wewe, pale kupeleke kwenye nini? Kwenye pombe. Kwa nini ukinywa pombe utakuwa huna habari? Na kwa sababu utakuwa huna habari utafanywa vyovyo.
Vyovyote.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Shukuru Mungu tunastarehe leo.
Amen.
Shukuru Mungu leo Bwana ametutakasa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mama yetu ni wa wapi?
Yerusalemu.
Wile mama yako ni nani sasa? Yuko juu. Yerusalemu wa juu, ambaye ni Roho Mtakatifu, Roho wa Yesu, Yesu mwenyewe.
Amen. Amen.
Kwa hiyo tunanyweshwa vya kutoka wapi? Sisi mafundisho yetu ya kutoka wapi?
Juu.
Imani yetu ya kutoka wapi? Neno letu linatoka wapi? Kanisa letu linatoka wapi? Ibada zetu zinatoka wapi?
Juu.
Ndiyo. Mungu awabariki.
Amen.
Kuna wimbo mnaimba hivi: twende juu Sayuni, twende juu Sayuni, twende juu Sayuni, mji wake Bwana. Ndiyo eh? Naomba tusimame.
Nani anaweza?